Constable.
Hivyo vitu vinakuwa uvishike sana, kuhurumiana, upendo, kuombeana. Na hapa kwenye kuombeana it doesn't matter wewe ni Muislamu, Mkristo, ila tunaongelea habari za harakati ya Mtanzania, Mtanganyika. Hapa tuko wote tunapambana ni kwa sababu ya Mtanganyika na hakuna kingine. Hatuna personal interest. Kila mtu ana nyumba yake, kila mtu ana nyumbani kwao. Kuna wengine sasa hivi wako wamekimbia, wanateseka huko kwa sababu ya haraka, wamekimbia kwa ajili ya kutunza au ya kunusuru maisha yao. You understand? So nikiwaza kwamba kuna mtu amekimbia ili kuokoa roho yake, pale ndo ninakuja najibu kwamba mimi sio muhimu sana kuliko yule ambaye amekimbia kwa ajili ya kuokoa roho yake. Unanielewa eh? Hapo ndo ambayo inanifanya mimi nakuwa humble zaidi. Sababu kama mtu amekimbia kwa sababu ya kuokoa maisha yenu kwa sababu ya Mtanzania, man, tutakuwa ku respect na tutakuwa pia kunani kumhurumia pia na kumuombea. Unaelewa bwana? So natamani sana watu waelewe kwamba mimi nimekuja kwenye hizi harakati, cha kwanza sijaja kutafuta ukubwa. That's number one. Na sihitaji. Sihitaji. Appreciation zinatosha. Ila ukubwa sijai kutafuta na wala sihitaji. Kwamba nionekane mkubwa kuliko fulani. Sihitaji. Na sipendi. Na sijaja kufanya harakati kwa ajili ya kutafuta umaarufu au fame. No. Kwanza naogopa. Kaka, tuliko tunatamani kuikimbia nchi, kitu ambacho hakitakiwi. Exactly. Kwa hiyo harakati zinahitaji uvumilivu, inahitaji upendo. Kuna swala moja nilikuwa mnaongelea swala la Trump. Trump ni mdogo wangu. Unaelewa eh? Na naheshimu kitu ambacho anakifanya. Naheshimu kitu ambacho anakifanya. Na nampenda, sijawahi kumchukia. Labda niwaambie. Mtu yoyote ambaye nimekutana naye hapa kwenye live, kwenye harakati, sijawahi kumchukia, nampenda kila mtu. Tutapishana kwenye hizo midani, kwenye hizo mawazo, but upendo wangu unabakiaga pale pale. Sijawahi kumchukia mtu hata siku moja. Sijawahi na sintaka. Sababu kanuni zinaninyima. Unanielewa? Kanuni zinaninyima. Kanuni zinaninyima kabisa, kabisa. Yaani kanuni zinaninyima kumchukia mwanaharakati yeyote. So, tunachohitajika tu ni kuwa genuine, kuwa na upendo. Kwa sababu unajua nini? Tunafanya harakati lakini upande wa pili kuna ndugu zetu wameshaaminishwa kwamba sisi tunalipwa, kitu ambacho sio kweli. Au kama kuna mwanaharakati yuko hapa ambaye ameshawahi kulipwa, hebu aniambie. Na mimi niende hata nikalipwe kwa sababu nimechoka pia. Unajikuta unachoka, unaanguka chini afu unaamka kesho unasema no, huu ni wito wangu. Mimi nimejitahidi sana kuachana na hizi mambo, ninyamaze kimya lakini nashindwa. Unaelewa? Najitahidi sana kunyamaza lakini nashindwa. Inawezekana hata nyie pia inawezekana. Sasa mniambie kama kuna mtu ambaye analipwa pesa huko kwa siri, labda niambie, maana kuna scandals zinatembea huko, kuna wanaharakati ambao ni wanaharakati hewa by the way, ni wale ambao tuliwapa platform wakaondoka, wanaenda kuwaambia watu huko kwamba wanalipwa. Mimi natumia message nyingi, naambia bro, tugawane basi. Alafu ni watu ambao unawaheshimu, huwezi tazamia kama wanaweza wakaamini kwamba mnalipwa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Maneno ni sumu ambayo inatembea, na watu wa Tanzania wengi ni wepesi sana kuamini vitu vya kijinga. Sasa kuanza tena kuaminisha kwamba no, ina take time. Unaelewa? Ina take time. Ina take time. Ndio maana kila siku nitawatia moyo. Nitawatia moyo, yani nitawatia moyo, pambaneni. Na watu diaspora ambao mko nje, mkigundua kwamba kuna wanaharakati wenzetu ambao wako nyumbani wanahitaji msaada wowote, wasaidieni. Yaani wasaidieni. Mimi hizo nafanya sana. Hata kama nina 200, 300, nafanya sana sana. Wasaidieni kwa sababu kuna ambao wako very genuine, wanafanya harakati. Wanafanya harakati kweli na wanapitia magumu. Kwa Kwa hiyo mkipata neema ukajiridhisha, wasaidieni, msiwaache, kwa sababu wako wanaharakati ambao wanatamani sana nchi yetu ibadilike. Angel Face, hapa tuongelee mambo ya kwenda Ulaya, hapa tunaongelea mambo ya nchi yetu Tanzania. So mimi niwaambie tu kwamba sijawahi kumchukia mwanaharakati yeyote. Nampenda, mimi mapenzi yangu yako genuine. Haya mapenzi ya agape siwezi kuchiti. Upendo wa agape naweza nikachiti ule upendo nani, mapenzi ya mapenzi yale, lakini upendo wa agape siwezi kuchiti. Kwa hiyo kama umesha kunifahamu hapa, tumesha kufahamiana, sijawahi kukuchiti. Labda kama umewahi kunichiti. Leo Saudia, kama ulishawahi kunichiti wewe, ushawahi kunichiti wewe kwenye upendo wa agape. Sikuamini sana. Huyu Nandile huyo ndo kabisa cheater huyo. Kwa hiyo upendo wa agape hautakiwi uchiti. Usichiti. Mnanisikia nyewe watu? Mkichiti ndio mnakuta mnasemana semana huko, mnachambana chambana huko. Kwa sababu mnachiti, machita wakubwa nyewe. Hayo upendo wa agape kwanza unawavuta kwanza muwe pamoja. Ule ndio upendo wa agape. Afu mnaambiana ukweli, eh? Mnaambiana ukweli. Msichiti. Mwachiti wapenzi wenu. Unajua amri kubwa ambayo Mungu alitupa, imagine. Ndio amri kubwa na ile mimi naitaga ni amri ya 11. Alisema pendaneni. Natamani pale angeongeza pendaneni bila kuchiti. Ndio amri kubwa ambayo tulipewa, pendaneni. So Nandile, naomba kwanza leo usinichiti, sawa mama?
Sasa wewe si ndo unazurura, ukizurura sina mimi na chiti.
Usichiti na wewe, mbona uvumilivu? Wewe unakuwa unahangaika, acha uvumilia. Sasa so my people, tupendane. Tupendane na tushikane mkono. So kuna issue moja ilitokea jana ya mtu anaitwa Trump. Trump mnamfahamu. Trump TFF mnamfahamu. Nasikitika kuambia kwamba amenitukana. Ameniita mimi msenge. Lakini nimemsamehe. Ameniita mimi msenge ila nimemsamehe kwa moyo wangu wote. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakiongea jana, nafikiri niliongea kitu ambacho kiko wazi. Unanisikia? Kitu ambacho nilikuwa nakiongea jana ni kitu ambacho kilikuwa kiko wazi. Na mimi wakati nasema kwamba tutume mwakilishi, imagine leo hii baada ya kujua kwamba Trump anatokea Tarime. Tarime ni kubwa. Mkoa wa Mara, ni mkoa wa Mara. Nikachukua jukumu la kutafuta namba ya Heche. Na by the way, wakati tunasema tunataka mwakilishi, sikuwa na maana kwamba mwakilishi kwamba tutamtuma hadharani tujue ni fulani anaenda. Dokta zake kila mahali unanifuatilia. Yaani wewe dada ni kama malaya tu. Yaani una ukahaba mbaya sana. Sijui kwa nini unanifuatilia kila kona. Yaani Instagram unanifuatilia. Yaani ungekuwa wewe ni malaya ungepewa mimba nyingi sana. Kahaba. Yaani dadangu acha ukahaba. Yaani sijui kwa nini. Yaani umekuwa ni kahaba, kahaba malaya malaya tu. Nataka kupe magonjwa huyo. Huyo ananifuata mpaka Instagram aise. Yaani mpaka Instagram anakuja kule anaandika message alafu sijui kwa nini na mblock anafungua akaunti zingine ndo afu anajiita jina lile lile. Ah, watu ni malaya jamani. Watu ni malaya sana. So wakati ambao wakati na hatuwezi tusiletee maradhi. Ananifuatilia sana ex wewe mpuzi. Yaani kama amerogwa hivi. Kumbe anakufuatilia Dewe Marcus. Eh? Yaani malaya sana wewe, kahaba kweli. Wakati nasema kwamba tutume mwakilishi, Mimi I'm not stupid. Sio, unanielewa? By the way, kama mtakumbuka jana wakati na tunaongelea swala la Trump, mimi sikutaka uliongelea ile swala. Ila kuna mtu aliandika message hapo chini, afu baadaye ikani remind akasema, wow, okay. By the way, Trump aliposti kwamba ana msiba. Kwa nini tusiliongelee? Wakati ndio nilikuwa nafungua live kwa ajili ya tupige zetu nondo. Ha? Nikasema no. Tutambaye nalo. Mimi kwa nia nzuri tu, sijui unanielewa, kwa nia nzuri tu. Sasa jana usiku mpaka nikaumiza kichwa nikatafuta namba za Heche. Kwa sababu it's true kwamba hatuwezi kumwamini mtu yoyote. Hatuwezi kumwamini mtu ambaye kawaida kawaida tu. But sio kweli hatuwezi kuamini watu completely. Hiyo haitakuwa familia. Hiyo haitakuwa familia. Haitakuwa familia. Mimi nitawaambia tatizo ambalo nimekutana nalo na niliwaambia baadhi ya watu wachache. Kuna watu wachache ambao wanafahamu tatizo ambalo nilikuwa nalo. Kuna watu ambao wako hapa wachache wanafahamu hilo swala. Lakini nilichukua jukumu, niliwaamini wao. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ukija na agenda kwamba uniambia kwamba sasa hivi huwezi kumwamini mtu yeyote, hatutafanya harakati sasa. Sasa tutaaminije hata tukisema kwamba tunaenda kuamsha mahali fulani, tunaenda kukiamsha, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwa mwamvuli wa kwamba tuna maandamano ya amani, lakini sio ukweli kwamba ni amani. Mmesikia kauli ambayo, by the way, information ambazo hamna au kama mnazo, kauli ya Samia kusema vile ni kauli ambayo imetoka na iko confirmed kwamba inatakiwa watushughulikie kimya kimya. Alafu niambie Samia ambaye anapanga ni kauli ambayo tutakuja kuhakikisheni. Ni kauli ambayo imetoka. Ile kauli nyuma yake inatakiwa itushughulikie kimya kimya, sio kama tufahamu, anatufahamu wanaharakati. Na wakati anaongea kile kitu alikuwa anaongelea wanaharakati. Alafu niambie mimi leo nikuchukie wewe ambaye tunapambana wote na tutakufa wote. Na tuko kwenye kupambana, yani nitakuwa kichaa. Nitakuwa kichaa. Yani kibibi kinatoa kauli ambazo nyuma yake ni kwamba ametoa maagizo tushughulikiwe kimya kimya, na kushughulikiwa nini? Ni kuuliwa. Sio, unanielewa? Sio ni kuuliwa, ni kuuliwa ukikutwa. Sio, unanielewa ninachokwambia? Jana juzi nilikuwa naonyesha karatasi nimetoka polisi. Tokea mwaka jana umepita. I mean mwaka wote kabla tujaingia hata kwenye nani kwenye uchaguzi. Mimi nimepata matisho mengi sana, natumiwa message nikazi ignore, natumiwa message na ignore, natumiwa message na ignore. Napigiwa simu mpaka na nani namba yangu ya Voda mnayoiona ambayo natumia hii, ambayo watu wanatumaga pesa huko. Hii namba napigaga nyumbani. Napiga kawaida kawaida. Na nikitaka kupiga nyumbani na eka zangu shilingi 30,000, 30,000 na napata kama dakika 4 zinatosha. Naongea na ndugu zangu. Unaelewa? Hii namba ya Voda. Sijaina 0754 namba ya zamani sana kwa wale ambao wametumia namba za Voda. 0754, 0759, 0755 namba za zamani zamani hizo. Sijui unanielewa? Kwa namba ambayo sitaka niisaliti, sijawahi kuicheat. Ndio maana mpaka leo niko nayo, natamba nayo. Kwa hiyo ilinibidi niende nikaandike maelezo polisi. Unaelewa? Ilibidi niende kaandika maelezo polisi. Nimeandika maelezo peji zilizopungua 5. Yuko tu dada watu wanaandika maelezo kwacha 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 kwacha. For the first time juzi ndo nitoka kuandika nani? Kuandika ripoti. Kwa sababu nilisema sitaki kuuliwa kimya kimya. Niliwapa access kuja unifuata. Tuje tupigane. Kwa sababu to be honest, mbele za Mungu aishivyo. Siogopi mimi kitu sasa hivi. Kabisa siogopi kitu. Wallahi lazim siogopi kitu. Kuhusu kufa, haki ya Mungu siogopi. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kufuata. Bro, nisikilize. Hakuna mtu anaweza kunifuata wakati mimi nimeshafuatwa. Attempt kama 5. Kila siku nawaambia hichi kitu. Hapo watu wanafikiri kwamba mimi na nani nazusha propaganda. Ni kweli na sio utani, wala sihitaji kuongea uongo eti ni kuongopea nisaidie nini? Eh? Juzi nikapokea message. Message kama ziko hapa naweza nikawaonyesha.
Message ya kwanza imetumwa leo ndo nimeziforward by the way. Nimeziforward polisi, waliniambia nitume niwatumie. Message ya kwanza ikasema, let me check. Ooh. Turn on this one. Where is it? Hii hapa nimetuma. So naona nimetuma hii hapa. Nimetuma kwa polisi. Huyu hapa alinitumia message akaniambia hivi, tukikupata tunakuua. Unaona hii message hapa eh? Sasa ile nafungua tu akaniblock. Ametuma hii message saa 8:54 juzi hiyo, wakati naenda kuripoti, wakati natoka kazini. Alafu mwingine akatuma message, iko wapi? Akatuma message nyingine hii hapa. Huyu huyu. Message ambayo ina ujumbe huo mmoja, tukikupata tunakuua. Sasa hichi kitu ukikisema mbele za watu, mbele ya Watanzania wengi, kwa sababu wameshajazwa maneno kwamba ni propaganda, ndio maana mtu akifa hakuna ambaye hata anashughulika. Sasa mimi kitu ambacho nimekisema mpaka nimeamua kwenda kuripoti, kwa cha kwanza, kwa sababu sihitaji kuuliwa kwa kuviziwa. Sihitaji kuuliwa kwa kuviziwa. Okay, point iko hivi. Kufa kufanyaje wala mimi siogopi. Mimi I don't care. Madam najua napambania nchi yangu Tanzania, napambania Watanzania. So hiyo ni moja. Hiyo ni moja kati ya nani. Kwa hiyo jana wakati nasema kuhusu tutume mwakilishi, sio kana kwamba hatuwezi kuwaamini watu completely. Nikasema mimi Trump nishakusamea mapema sana. Tokea muda ule nasoma na nasikiza voice note yako ulionitukana. Tokea muda ule. Mimi niko wazi sana Trump. Mimi niko very wazi sana, nikwambie ukweli. Na ningekuwa ni mtu wa kukuchukia tokea mwanzoni, ningekuchukia zamani sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nilivyosema kwamba tutume mwakilishi, sikuwa na maana mbaya. Na sio kwamba unasema mimi nakuchukia, mimi sisi nikakuchukia kwa sababu gani? Mimi siko hivyo. Na wala sijaja kwenye harakati kwa ajili ya kutafuta umaarufu, narudia tena. Na wala sijaja hapo kuonekana kwamba mimi ni wa muhimu kuliko fulani. Never. Unaelewa? Wewe unajua ukweli wako. Wewe unajua ukweli wako. Ulipost Instagram ukafuta. Mtu alikuja kwangu akaniambia kwamba tumchangieni Trump. Ndo nikasema tushareeni live tumuite Trump. Muiteni hapo kwanza atuambie. Kwa sababu Trump, watu ambao unawaongoza, watu ambao wanakuamini kama TFF, siku akija kusikia habari ambazo si tofauti, unafikiri ni watu wangapi utakuwa umewavunja moyo? Kwa sababu tuambiane ukweli. Unafikiri watu wangapi wanakufuatilia? Au unafikiri watu wangapi wanatumia text, mwanangu nataka ni nani niunganishe na Trump? Sema ni kwa sababu sisi kuwapa namba zako. Niunganishe na Trump niongee naye. Unafikiri ni wangapi? Wengi. Sasa ile trust ambayo watu wamekupa kwenye hii nani, kitu ambacho hamuelewi ni kwamba sisi tunaaminika, wanaharakati tunaaminika sana kuliko hata wasanii. Ni kitu ambacho hamkielewi hicho na mnajisahau. Hapana, napigania haki za babako. Watanzania, wanaharakati sasa hivi kuweni makini, tupo kwenye hali mbaya. Trump, make sure kila kitu unachokifanya na kushauri kama mdogo wangu, make sure hautakuja kwa disappoint Watanzania ambao wanakutazama. Wakisharudi nyuma kidogo kwako wewe, imekwisha hiyo.
Jamaa mdogo ama mtu mzima? Mtu mkubwa lakini asikie.
Nakwambia mimi kama mdogo wangu, make sure kila unachofanya hautawa disappoint wa Tanzania. Nisikilize.
Ndio nakuja naziona pia sana.
Mimi ambaye nachangishaga hizi pesa sihitaji, ndo, sio kwamba napenda kuchangisha na wala sihitaji kuwa kama ndio transformer eti kwamba kuchangisha, no. Mimi sitaki.
Yaani jibukta la nani?
Nafanya kwa ajili ya huruma na sijawahi kuchangisha kabla sijaanza kuchanga mimi. That's the principle.
Ah, leo la kama ndio huyo nani?
That's the principle.
Jua.
Kwa hiyo nilimtafuta leo, nilitafuta namba mpaka za John Heche. Mimi nataka unijibu, John Heche unamwamini au muamini?
Namwamini yule sasa, kama yule namwamini 100% yule.
Kwa hiyo mfano tukiongea na John Heche nikamwambia kwamba John Heche atupe mtu ambaye anamwamini aende akatuwakilishe, utakataa utakubali?
Kwa John Heche sina shida. Hiyo sina shida.
Sawa. Niliambiwa mmeanza kuchanga. Niliambiwa watu wameanza kuchanga. Mlikuwa mnachanga kwenye line ipi?
Ah, hiyo
Hebu mwambieni Beni, mwambieni Bena.
yote. Yuko night shift. Basi unajielewa mzee. Ah, balaa tu. Gombana naye dei. Sijui kama ndio. Jamaa kama juu watu anarani waredam na sisi wengine usiku atakuwa kiasi gani? Angangana tu.
Okay, nilikuwa naongea na simu. Nilikuwa naongea na simu, kuna jamaa anaitwa Benny alikuwa ananitumia, ananiambia akaunti yake imehakiwa. Kwa hiyo kuna kina Trump pamoja na kina Marcus kwamba msi text ile account kwamba imehakiwa. Kwa hiyo mtu anaandika message msije mkajibu. I don't get it. So mimi I don't want to disappoint people. Aha. Mlianza kuchangia kwenye akaunti gani? Kwenye namba gani? Hello? Kwani watu hawakuwepo?
Trump haupo?
Na ni namba fulani hivi ya Airtel.
Nilisema tunakusubiria. Kwa nini mnisubirie? Alright, okay. Okay, namba ndio hii hapa mmesha nani? Watu wengine nafikiri waandike sasa hapa inabidi niangalie nani. Hiyo namba ya nini ya Airtel?
Sijampata.
Airtel.
Ruge anauliza ni kweli Trump kafiwa.
Mm.
Nani Ruge tunatuma mwakilishi, taongea na nani, pata namba ya Heche, kwa hiyo tutatuma mwakilishi.
Ni kweli sasa hivi. Kesho kutwa ziishi.
Wengi wanakuwa comfortable kuchangia kwa hapo. Ruge,
Ah,
Bwana biwa.
nani Trump kafiwa na mwanae?
Yule mwanao alikuwa anamposti juzi.
Eh,
Kafa ghafla, nini shida?
yule
Nini shida?
alimuita Kabili. Naam.
Nini shida nani? Nini shida? Kwa sababu tumeona juzi alikuwa amempost hivi karibuni anafurahia mwanangu Kabili Kabili huku akijirekodi anafanyaje? Sasa ghafla tena amefariki. Alikuwa anaumwa?
Namba nyingine
Eh, nafikiri alikuwa anaumwa.
natakaje?
Nafikiri alikuwa anaumwa. So tumeni michango kwenye hiyo nani, kwenye hiyo namba wapendwa.
Maelezo haina nini.
Nafikiri anaweza akaelezea Trump kama atakuwa na nguvu ya kuelezea.
Washagaa ashaona tangu yaringa nao.
Tanzania.
Kaka Ruge, ni hivi, ilikuwa hivi juzi usiku wa manane saa 7, mke wangu alinitafuta kwenye simu akanieleza kwamba mtoto amebanwa kifua. Kwa hivyo kwa sababu ilikuwa ni usiku saa 7 hangeweza, nikamwambia usimpeleke hospitali sasa ni usiku, unaweza patwa na matatizo njiani. Kwa hivyo alikuwa na kifua, shida ilikuwa ni kifua. Nikamwambia subiri saa 12 kamili ikifika umpeleke kwa zahanati yoyote iliyopo karibu. Sasa akasema ni sawa. Sasa mimi nikaweka simu chaji, kuamka asubuhi nakuta message za video kwamba Habil Kabili hayupo na ameshaondoka. Kwa hivyo hicho ndicho kilichokuwa kaka Ruge.
Mwenyewe
Pole sana ese. Mbona ese? Ay ay ay.
Ndio.
Da.
Nuru, kuchanga kwenye hiyo namba usalama wetu utakuwaje? Sasa mnataka, hebu ambie diaspora mnataka nifanyaje sasa? Mnataka tufanyaje? Pole sana Trump. Tunaomba tutume kwako then umtumie.
Alikuja akashtukia ngoma kabisa watoto nilikuwa nataka
Ah,
mume uko London.
oh. Pesa tu za
0754.
Kila
Sasa ina namba inayopokea sasa ni simu hii hapa na siwezi kuona michango najua.
Na Barclays pale
411.
Mm.
Nuru
Mm.
Masunga.
Pesa nilikuwa nayo sasa sina.
Mm. No.
Sasa ndo sisi
Pole sana kaka Trump, badilisha tu kaka. Nibadilishe nani? Guys niambie nibadilishe simu.
Mm.
Afu nirudi.
Soko hapa.
Kweli.
Weka namba yako kaka Nuru.
Soko hapa.
Jamani niambieni hapo chini nibadilishe simu, nataka nione message nyingi. Nibadilishe simu afu nirudi.
Maisha yanakwambia dunia mafunzo.
Kweli.
Eh, kwa sababu nataka muone, nataka niwaonyeshe michango ambayo itakuwa inaingia.
Kupitia.
Vanulu, ungebadilisha ingependeza sana ili watajie watu michango wajue.
Badilisha
Ingependeza sana.
Okay. Sawa.
Jana game ukiona.
Ah, noma mzee. Noma. Mm.
Kesho akachukua ile kombe kuliko Premier League.
Kabisa.
Ama wewe wasemaje?
Kabisa. Sijui kama
Kabisa.
Kabisa.
Ya niingie na hapa.
Mtu ukishindana naye sana nakuuliza Champions League ushawahi kuibeba? Mmoja wetu.
Kwani uchawi umeanza lini? Wewe ni mchawi kinoma. Mwanaharakati wote ambao unanisikia hapa, cha kwanza elewa kwanza mimi nakuheshimu sana. Mimi sijawahi kuwa na double standard. Naweza nikawa na udhaifu wangu mwingi sana, naweza nikawa na mimi sio malaika, naweza nikakosea, unanielewa? Lakini inapokuja kwenye oneness, mwanangu mimi nimenyoka sana, nikwambie ukweli. Saudi Arabia wewe wananifahamu. Nikija kwenye ustraight, mimi nimenyoka mwanangu. Yaani mimi Si hizi kona kona wala sina, wala sina. Kwa sababu fikiria grupu la watu wengi ambao wanatutazama sisi wako nyuma yetu ni wangapi? Wenyewe wanaharakati, si mko hapa? Si mko hapa? Niulizeni mnapataga message ngapi? Kuna naambia mwanangu vipi tutato. Wengine mwingine anakuandikia message kabisa anakuambia, "Oya. Hivi tutatoboa kweli?" Sasa ndio umtie moyo huyo mtu. Sababu kuna watu, sikiliza, unapo mess up wewe kama mwanaharakati, unapo mess up, kumbuka huku nyuma, hao watu nyuma wana disappoint. That means Mungu amempa kila mwanadamu grupu la watu ambao wanamtazama nyuma, ambao wanamfuata nyuma. Sasa ukimess up tu kidogo tu, mwanangu wao nyuma wanakuangalia kwa jicho la tofauti, wana mioyo inahuzunika. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na hekima, lakini unyenyekevu. Unyenyekevu ndio kila kitu kwenye harakati. Kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu na usichague, usijipe first priority kwamba wewe ni wa muhimu kuliko fulani. Hizi harakati hazina mwenyewe mwanangu. Bora ungeamua zako kwenda zako kwa msanii au kacheza kigodoro huko. Lakini kwenye harakati zinahitaji unyenyekevu kwa sababu harakati zimebeba matumaini ya waliovunjika moyo. Yaani ndio maana mimi siwaelewi wachungaji ambao wanasema wanataka nani, wanataka manani maridhiano, siwaelewi. Mashehe mimi siwaelewi kwa sababu na wenyewe ni kama wanaharakati. Unaelewa? Msimblock, achana naye. Mrudishe. Achana nao kwa sababu msiwa block. Ni kama baba kwenye familia. Harakati ni wito. Mnanielewa eh? Harakati ni wito. Sasa kwenye hizi harakati kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa nani, ile anaitwa Kinepa. Yule aliyotungia nyimbo ya Mzee Chande. Yule naye ile nyimbo aisee. Hii nyimbo nikisikiza mara mbili mara tatu masikio yanaziba. Kuna siku alafu niko zangu kazini na hiyo nyimbo ikawa inaimba tu kwenye akili tu. Hii nyimbo ya Mzee Chande. Na imagine nyimbo imetembea. Imetembea. Hawa wanadamu wanapenda matusi hizi. Hawa wanadamu wanapenda matusi. Ile nyimbo siku ya mwisho sijui itaplayiwa vipi pale na mbinguni kwenye skrini kubwa. Alafu mnaambia imbeni, mlikuwa mnaimba. Nitaku Hani majina mbona vipi tena? Na amenifollow. Jesus. Mmeona ile jina lo jamaa? Huyo sio ni mkaka huyo, lazima atakuwa ni mkaka huyo ameandika ile jina. Jina lako siwezi soma ndugu yangu, hata kama ni shabiki yangu ile jina siwezi kulisoma. Aya, moderators pandisheni watu. Kwa hiyo Nuru ni kama unawatetea, acha waimbiwe. Mimi sitetei. Mimi sijawatetea. Mimi sija nani. Fanyeni bwana. Tukaneni tu. Tufanyaje sasa? Hizi harakati zinamhitaji. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, harakati cha kwanza, behind ya harakati zimebeba matumaini ya watu wengi sana. Harakati ambayo tunaifanya nyuma, watu wengi sana wanatutazama. Umeelewa? Behind harakati, nikikuonyesha message ambazo ziko Instagram huku, mwanzoni nilikuwa najuaga hao watu ambao wana followers wengi, nilikuwa najuaga kwamba wanafanyaga makusudi. Utasikia DM nyingi, DM nyingi. Nilikuwa nakataaga. Kuna muda nilikuwa nakataaga. Lakini sasa hivi kuingia Instagram kai What is this? Jeez. Kuingia Instagram na kukuta SMS sijui 500, weka vyumba kaka. SMS 500 ngapi? Watu wanataka wanakuulizia, wanatuma message, wanataka uwajibu. Ni nyingi sana, unanielewa? Aweke tupande. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa hizi harakati zimebeba nani theme gani kwa nyuma. Ni harakati ambazo zinatakiwa kuheshimiwa na kila mtu. Zinatakiwa kuheshimiwa na kila mwanadamu, kila mwanadamu. Tap the screen. Ujui tu Nuru, mi bado sijapata mili ya ndugu zangu wawili. Tulipata miili miwili tu. We. Happiness mpanda juu kama una hiyo courage. Pole sana.
Kaka, habari?
Ase nzuri kaka, karibu sana.
Asante sana. Natokea Dodoma hapa bwana.
Aha. Karibu sana.
Nafurahi sana kuona unapambana kwenye harakati zako.
Harakati zetu.
Harakati zetu ni kitu kizuri sana kwa sababu wote tunapambania nchi yetu ili kuona kwamba tunafika kwenye sehemu ambayo ni nzuri.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona hata ndugu zangu hapa tunaendelea kutiana sapoti kama hivi, ili mradi tuendelee kuona kwamba tunakaa kwenye njia moja ambayo ni ya kupambania haki.
Yeah, that's right.
Ya, basi niko hapa ndugu yangu nakusikiliza.
Karibu. Jamani, kuna watu waliambiwa ni share live. Kaka naomba treasure box. Wewe hapa sio muda wa treasure box, ni muda wa kuongelea nchi sasa. Kaka habari, salama. Jamani, kuna watu waliambiwa ni share live. Wako wapi? Mbona siwaoni? Hudi hudi. What happened? Tap tap chini. Hebu nani share live tafadhali. Share live nani watu waje. Kuna jambo moja nataka niliweke wazi. Kuna jambo moja nataka niliweke wazi ambalo sihitaji kuwa na ukakasi. Sihitaji kuwa na ukakasi wala
Kaka Nuru, habari?
Nzuri. Karibu. Simu yako inalia vizuri, ungeimute. Nandile, Nandile. Nandile ni nani? Nandile ni nani?
Amkomba.
Maana yake ni nini?
Amkomba wewe leo.
Maana yake sasa ni nini?
Wewe ulipanda kwenye live yangu juzi.
Kwenye Nandile? Ah, mimi sijapanda kwenye Nandile, wewe nikome wewe.
Nikutumie video.
Ah, wewe nipande kwenye live na jina.
Mtumie, mtumie, mtumie.
Nipande kwenye live na jina baya hivi au. Wewe amkwamba wewe tuheshimiane. Nandile.
Nikutumie video uliyopanda ulikuwa na wakina Twa hapa.
Nandile.
Juzi, siku ya kikao cha Marcus.
Kaka Nuru, jana nilikutafuta inbox, sijui uliona ujumbe wangu.
Namshukuru Mungu sikuona dadangu, ila nitaangalia. Ulituma kwenye akaunti gani? Ha? Dada, ulituma kwenye akaunti gani?
Be,
Ulituma kwenye akaunti gani? Mbona ongei?
Inbox basi.
No, aniambie ni akaunti gani? Mimi nina akaunti mbili ambazo zote zinafuatiliwa.
Una nuru kama vazi mbili.
No, na Nuru kama vazi hii hapa moja na kuna Delino ambao ndo nimetoka sasa hivi kule.
Binti wa Kihaya unaulizwa, sijui Kihaya.
Binti ongea, jibu swali.
Nasema kaka Nuru Diva, nilikutafuta inbox.
Nuru Diva.
Diva.
Yesu.
Ulimtafuta akaunti gani hii ya Nuru kama vazi ama ipi? Ndo anakuuliza.
Kashasema Nuru Diva, maskini.
Ah, okay. Kumbe Nuru.
Dadangu wewe unanifananisha na Lulu Diva.
Jesus.
Binti, wewe unanifananisha na Lulu Diva?
Au mtandao wake hauko sawa.
Huyu atakuwa alinitafuta kwenye akaunti ile nyingine ya Delino. Sio hii hapa. Ulimi umeteleza bro.
Ah, mtandao wasikii. Kwao msamee, msubiri. Atakutafuta.
Atakuwa alinitafuta kwenye akaunti nyingine, kwenye ile ya Delino. Anaita Diva.
Acheni kubadilisha, mbona mna force ni Nuru Diva. Mvua kofia tuone kwanza ni kweli unafanana.
User habari. User
Halo,
habari.
safi kwema kiongozi?
Wema kabisa, mambo vipi?
Safi kaka, za habari za huko uliko ndugu yangu?
Mungu ni mwema sana, karibu.
Asante bwana. Mimi juzi kati hivi nilikutana na clip moja hivi ya mdada mmoja hivi anauza jezi zetu za chama.
Wapi? Jezi za?
Sasa mimi nikachukua namba yake nikampigia nikamuuliza bei ya jezi. Dada yule nilivyomuuliza akaniambia jezi ni 25,000.
Jezi gani? Jezi gani?
Naam, ya nani ile free Tundu Lissu, ya free Tundu Lissu ile.
Jezi gani? Ah, okay. Ila nani alikuwa ametengeneza?
Ah, yani sijajua ni nani, akaniambiaje nitumie hela kabisa. Nikamwambia kwa nini kutumia hela na kati mzigo hujafika? Akaniambia huwa tunatuma hela kwanza. Hivi ni sawa kweli hivyo?
Ah, akutumie kwanza, sio akutumie. Nani? Yeye yuko wapi?
Naam.
Yeye yuko wapi? Yeye yuko wapi yeye?
Ah, mimi yeye hakuniambia yuko wapi, ila mimi nilimwelekeza sehemu nilipo, nikamwambia niko Tegeta, Dar es Salaam.
Okay.
Akaniambia basi ukituma hela ndo tunakuletea, au taratibu ukoje?
Acha mimi sifahamu kuhusu hicho kitu kaka. Mimi sio mimi naye ratibu hivyo vitu.
Ah, okay.
Yeah, mimi sijui chochote.
Oh, sasa
Alafu pia vile vile mimi sio nani? Sio mwanachama wa Chadema pia.
mimi nikajua tu naelewa, hata hivyo sikujua kama sio mwanachama.
Ah, mimi sio mwanachama wa Chadema. Mimi sina chama chochote cha siasa.
Wewe unapigania nchi yetu ndugu yangu.
Eh, napigania nchi ndugu yangu. Mimi sina chama chochote kaka.
Ndugu yangu, pambana sana ndugu yangu, pambana sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.
Tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Pamoja sana, shukrani.
Kwa hiyo ulishatuma hela?
Sikuweza kumtumia jana nijaribu kujiunga kwenu hapa ili niwaulize vizuri, sikufanikiwa kupandishwa jana.
Sisi hapa hatupo huko ndugu yangu, kamtafute tena huko.
Basi sawa, hamna shida, basi tuendelee na mjadala, hamna shida.
Sisi sawa, sisi hapa hatuna chama. Mimi sina chama chochote. Mimi nawatetea CCM, nawatetea Chadema, nawatetea Chauma. Yeah.
Basi sawa, tuendelee na mjadala ndugu yangu.
Haya kaka, karibu sana. All right guys, tap the screen, share the live. So share the live, share the live. I want to tell you something very important. Very, very important today. I want to share with you something ambayo nafikiri nilikuwa kazini nimeshare live sana na kuna baadhi ya watu wachache ambao nimeshaongea nao. Kwa hiyo nataka ni address kwenye in a good way, openly. Openly. Mimi kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu, huyu binti ndani yake inasumbua bado anang'ang'ana. Binti, binti, watu wachache ambao nimeshaongea nao. Okay, sawa. Karibu, si tuko na msiba hapa, tuko na majonzi.
Wapi tena?
Tumefiwa na mtoto wetu. I just understand you all, please. Umeambiwa uchangie msiba utabasamu. Ila kuna watu wako na kesi kama hizo.
Okay, hakuna shida.
Namba hizi hapo changia. Usituchanganye.
Chochote?
Eh.
Chochote?
Eh.
Au umeweka makadirio?
Hapana, hapana. Hapana, mafuta sasa hivi bei ghali sana. Msiba wa nani? Msiba wa mtoto wa Trump. Kwa hiyo mute nani? Mute dadangu kabla sija kumute. Kwa hiyo nyakati zimewekwa ili kuweza kutufanya kunyenyekea. Umenielewa wapendwa katika Bwana? Nyakati zimewekwa ili kutufanya kunyenyekea. Kwa hiyo ni mafumbo. Ni mafumbo. Ndio maana mwanadamu hata ujitahidi vipi, huwezi kujua chanzo cha Mungu ni nini. You will never understood. Umenisikia? Tumeni mchango kwenye namba hii hapo, hii hapo.
Nimechangia tayari.
Umechangia shilingi ngapi?
10,000.
Huyu dada ya Eva, Eva ubarikiwe.
Jina Eva.
Nimeona, si ndio yule ambao ulimshirikisha Adamu tunda. Tunashukuru sana Eva, Eva ubarikiwe sana. Pamoja na kwamba umetuingiza kwenye matatizo duniani, lakini tunashukuru mama. Shukrani sana. Amechanga hela nyingi nyie, 10,000 ni nyingi sana. Umenigeti? Tuna 575,000. Kaka, kuna nini? Tuko tuna nani? Kuna mtu amefiwa na mtoto wake, ni mwanaharakati mwenzetu, kwa hiyo tunamsupport. Kuna mtu amefiwa na mtoto mdogo, kwa hiyo tunamsupport, tunachanga rambirambi, something like that, yeah. Kuna mtu ametuma shilingi 50,000, kwa hiyo hapa inatukamilisha inakuwa 625,000. 655,000. Umechanga shilingi 50,000. Nitaje jina? Eriki, hilo Eriki ni jina common ambalo liko kwa kila mtu. Mungu akubariki sana my brother. Mungu akutunze, akuinue.
Hii simu kama inaenda kuisha chaji, tufanyeje? Ile wireless power bank yangu iko wapi? Kwa hiyo tuna 625,000. Sijajua kwenye ile line kwenye nani, wale ambao mlikopo kwenye ule line live nyingine mlipata shilingi ngapi kwenye ile line ya Voda ya Airtel? Mliambiwa mlipata shilingi ngapi? At least tujue amepata ngapi ndugu yetu. Muopen hiyo midomo. Mniambie. Hapo afu wakati tunafanya michango kwa ajili ya kusupport ndugu zetu, afu watu wengine mnaondoka, hii kitu haijakaa sawa pia, mnajua eh? Haikutajwa. Hebu mwiteni Trump atuambie, hatukuambiwa. Lazima nani nchi imeoza? Ni lazima mjue alipata shingapi. Sawa eh? Lazima mjue alipata shingapi. Hii tabia tunakutana hapa tunachanga, afu wengine mnaondoka mnatuacha wenyewe hapa. Nitawatolea uvivu siku moja. Hamtaka muamini. Sawa, mjumbe wake nitapitia kaka. Yaani mnaniambia nichangishe afu mnakimbia. Hii tabia hii. Hii tabia mimi siitaki. Hii tabia ni kama ni tabia ya kihuni. Eh? Tabia ya kihuni hiyo. Na si accept mimi uhuni. Unajua unanielewa, si accept uhuni hata kidogo. Kaka, mnakabidhi lini? Tunakabidhi leo leo. Maana sitachangisha tena. Baada ya hapo sichangishi tena. Msheni basi aje hapa. Sasa yamefiwa sana, that's a problem. Haiwezekani tuko tunaungana wote hapa tunachanga, afu wengine mnaondoka. Mnaondoka mnaenda wapi? Kwa mfano mnaondoka mnaenda wapi? Nimepata tena hela nyingine kwa an unexpected person. Unexpected. Amechanga ina shilingi 50,000. Kwa hiyo tuna 676,000. Mediatrice, thank you so much. God bless you. Wengine walisikia mbwa amekufa. No, me I don't like it. Tumekubaliana tunakuja hapa, mnakuja wote hapa. Sijui wakina Uhuru, wakina nani, wale host mnakuja tunakaa wote hapa. Sio mnakuwa kama mmeniangushia jumba bovu. I don't like it. Washeni waje hapa. Mimi sihitaji hizi mambo. Tumekubaliana tunachanga wote, mnaniambia nifungue live, tunakutana wote, tunashirikiana wote hapa. Msinichanganye. Hebu niambie Fyeka, wanakimbia wanaenda wapi sasa? Na wakati tumekubaliana tukae wote hapa. Why? Why mnaondoka? Mnaondoka mnaenda wapi? Kwamba mna haraka sana, sio? I don't like it. At all. I don't like it at all. Ngoja niweke mstari. Tumekubaliana hapo tunakutana wote. Baada mvumilie muda mfupi tuchange nani mshare live. Sasa mnaniacha hapa mwenyewe ili weje kwa mfano? Yaani mnanipa kazi mnaniangushia jumba bovu. Nyie hizo mambo mimi sihitaji. Honestly mimi sipendi hizo mambo. Tumekubaliana tunapiga hii kazi kama familia. Sasa mmekuja hapa mmeondoka. Mmeondoka mnaenda wapi? Binti yangu ananipigia simu kwanza. Hey baby girl.
Halo mwanangu, jambo. Marahaba. Niambie. Hela ya keki birthday kwani ni lini mama? Si kesho kutwa, kwani leo tarehe ngapi? Sasa kwani nimekwambia nimesahau? Yaani iweko oda. Ah, unataka sawa. Lini unataka? Kwani yake birthday ni lini? Tarehe 8 mama. Leo tarehe 6. Eh? Mm. Ah, ile si ni watu walikuleteni tuko Dar es Salaam. Sasa si kipindi kile. Wewe nenda katafute. Wewe nani? Sikia. Subiri kwanza. Keki ushapata. Kingine unachotaka nini? Shingapi? Jumla shingapi? Vyovyote vile. Kwa mwaka. Au sio? Haya basi poa. Haya mama, nakupenda. Sijawasahau, sawa? Haya.
Tap tap live, tu share live kwa wengine, tuje tujae hapa tuendeleze jukumu.
It's okay, nimeelewa sister, no problem. Oya guys, niko nawaambia hivi. Unanisikia? Niko naongea na binti yangu. Huyo ni binti yangu. Niko nawaambia hivi. Tabia tunakutana hapa tunasema mnaniambia nifungue live tuchange, alafu mnaondoka. I don't like it. Kama tumekubaliana tunakutana hapa tunachanga wote, tukae hapa hapa mpaka tumalize jukumu, tuna share live wote hapa hapa. Umeona mpaka simu mpaka imekasirika sasa. Mnanisikia nyewe wapendwa? Mimi sihitaji hizo mambo kabisa. Tumekubaliana tunakaa hapa wote, tuna share live wote. Hapa hapa, msiondoke mpaka tumalize wote. Sasa mnaondoka mnaenda wapi tena? Hmm?
Tusamee bure jamani, tu share live, tu tap tap na tu share live, tuje hapa tuje tufanye lile jukumu, tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo tap tap, Uhuru panda hapa juu, mahost yote mje hapa juu, tuhamasishe hichi kitu kiishe.
Mambo gani sasa? Ni wachambe?
Usituchambe kwa sababu tupo kwenye majonzi.
Sasa majonzi hapa mwenyewe.
Be.
Binti yangu anatimiza mwaka.
Endeleeni, mimi natoka.
Sawa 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 sawa.
Endeleeni, mimi natoka.
Haya dadangu, wewe unaonekana una furaha sana.
Jina linajionyesha hapo.
Ah,
Sema leo upo kwenye matatizo, lakini kuna siku moja nilikwambia nataka kuongea na wewe, ila nitapanda siku moja kwa ajili ya kuongea na wewe.
hebu niambie nigusie kidogo.
Aka, saizi tupo kwenye majonzi.
Nataka kukupa ni nini kidokeza kidogo nisije nika kublock.
Huo ni umbea huo. Yaani unataka huo ni umbea. Siku nikikuta upo live nitaongea.
Au nataka kukitongoza?
Kwa sababu nilikwambia hivi aka
Mbona una blush? Una blush wewe.
na
Mbona una blush?
Na beshi mtandao, kwa heri, kwa heri. Ukitaka kichwa cha habari niseme. Sisemi. Yaani siku nasema itakiwa niseme zim, yaani nimalize, sio kwamba niongee leo nusu afu nije niendelee nusu.
Mbona ya moyoni?
Sio hata ya moyoni, ya moyoni saizi anabaki moyoni kwa mtu.
Wewe mara
Changisha hapo pasa tatu, alafu mtandao.
watu wanasema udokeze hata kidogo ile. Yeah.
Huyu nje, huyu mbea huyu. Nahisi siku nakuja kuongea hata kuwepo na siwepo.
Wewe ongea ongea tu haraka haraka, mambo ni mengi. Kama unampenda mtu unasema
Ah, wapi? Nasimama kwenye msimamo wangu ule ule ambao nimesema leo tupo kwenye majonzi, kwa hiyo siwezi kusema hicho kitu. Changia.
Haya haya dadangu. Je, niambie sasa hivi shauri zako.
Unacheka
Watu wanasema umekupenda, watu
tu wala hamna, yaani hapana.
unaona
Wanchi wewe unaongea vitu ambavyo havipo kwenye moyo wangu. Ni binadamu sawa, lakini unachotaka kusema wewe, mimi sio hicho ambacho nataka kusema.
unaona aibu. Kuja Warioba.
Hata kunisemea maneno niache niseme mwenyewe,
Tuseme kitu gani ambacho kimekufika? Nikwambia nataka urahisi.
eh?
Funguka tu, mimi funguka tu, niko very transparent. Unaona umenipenda nitakujibu hapa hapa. Vumiliane au hivi na mtu au mimi bado mtoto.
Sisemi sisemi, lakini sisemi kwa leo, yani kwa hii live sitasema kwa sababu mmefungua space kwa
Niandikie inbox na useme. Sema hapa hapa mbele za watu.
sisemi, nimesema.
Mbona cheko lako limekaa kimapenzi mapenzi?
Hmm?
Mbona cheko lako limekaa kimapenzi mapenzi?
Anachekea. Ah, ah, hamna.
Eh.
Yaani we discuss kote, lakini mimi utakuja kushangaa nasema kitu tofauti kabisa. Eti kafa kaoza maskini amebaki kucheka tu. Hapana, mi ndio nipo vile, siwezi kwamba eti anabaki kucheka. Mimi sio mtu wa hivyo.
Ni mtu yani ni mtu tu wa hivyo, ndio maana na jina pale linajionyesha. Kwa hiyo siwezi kujieleza sana.
Haya, tunaomba basi ushuke tuendelee. Jamani,
Eh, hapo sawa. Hapo nashuka. Mungu umeweza kwa nuru jamani.
Constable Kenya